Chama cha Wanasheria Tanganyika leo hii kilikuwa kinafanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi mbalimbali, lakini nafasi kubwa ambayo ilikuwa inaibua hisia za watu wengi ni nafasi ya urais, na mpaka sasa hivi ninapozungumza hivi sasa uchaguzi tayari umeshafanyika na washindi tayari wamekwisha kutangazwa, na aliyeshinda katika nafasi ya urais ni Fatma Karume ambaye amechaguliwa kwa kura 820. Anayefuata katika kinyang'anyiro hicho akiwa ni Godwin Ngwilimi ambaye amepata kura 363. Lakini kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, Rugemeleza Nshala ambaye amepata kura 1170. Na hivi unavyoona sasa hivi ni jinsi ambavyo washindi wakifurahia ushindi ambao wameupata.
Of all the votes cast, one vote was spoiled. Godfrey Wasonga polled 6 votes. Godwin Mwapongo did much better. He polled 12 votes. Godwin Ngwilimi ran the distance with 363 votes. Fatma Karume touched the line first with 820.
Kutoka wanachama wenyewe, kitu kiliowakera sana wanachama ni suala la watu kuwekwa ndani kwa miaka na miaka na miaka bila ya kesi kuendelea, kwa sababu kuna watu wako wengi wengi wako ndani, wamewekwa ndani miaka na miaka, na director wa public prosecution anasema kwamba kesi upelelezi haujamalizika. Kwa hivyo wanachama wa Tanganyika Law Society wanasema kwa nini watu wanawekwa ndani kabla ya upelelezi, na hii hawataki iendelee. Tumepewa wito mwingi kutoka wanachama, lakini muda ukifika tutazungumza hayo, lakini hili ni jambo linowafanya wanachama wa Tanganyika Law Society, linawatia huzuni sana.
Na unaweza kuzungumza vipi utawala wa kiongozi wako alikutangulia, japokuwa alihudumu kwa muda mchache sana kabla hajapata matatizo haya ya kushambuliwa kwa risasi?
Utawala wa Mheshimiwa Tundu Lissu ulikuwa utawala ulikuwa unajali sheria zinatoka zinaathiri vipi wananchi, na unajali mwenendo wa matamko yanaathiri vipi wananchi. Kwa hivyo ilikuwa, na kwa bahati mbaya muda wake umefupishwa, lakini baada ya hapo tumepata vice president alokuwa na yeye kaendelea. Kwa hivyo sio kusema kwamba akiondoka moja hakuna mtu mwingine kuendelea. Kulikuwa na vice president na kafanya, kajitahidi kwa uwezo wake kutuvukisha sisi kwenye mwaka huu.
Wana TLS watarajie nini na wananchi watarajie nini?
Wana TLS watarajie kwamba kwenye urais wangu nitajaribu sana ili tushikamane, kwa sababu kwenye kushikamana kuna nguvu. Ninataka tuhakikishe na tugombanie rule of law. Ni kitu muhimu, utawala wa sheria. Hatuwezi kwenda bila ya utawala wa sheria, na sisi kama wanachama ni muhimu tupiganie hiyo.
Unadhani kwa Tanzania sasa hivi kuna lack aina fulani ya rule of law unayozungumza?
Yes, definitely.
Kwa namna gani?
Kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi yanaendeshwa kwa decree, kwa matamshi, wakati kwenye katiba yetu Nchi inaendeshwa kwa sheria zinazopitishwa na bunge, sio kwa matamshi. Kwa hivyo hiyo ni muhimu, na tunataka kuhakikisha, mimi mwenyewe binafsi kwenye urais wangu nataka kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi kwamba nchi kwa mujibu ya katiba yetu, nchi lazima iendeshwe kwa sheria, sio kwa matamko.